Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia nyinyi pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo njia pekee yenye kumfanya mwanadamu aweze kuingia kwenye nyumba ya amani nayo ni pepo. Darasa yetu ya leo au muhadhara wetu wa leo, tutakumbushana sharti za kukubaliwa amali zetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja katika sisi ana hamu, ima ikiwa ni kuswali, ni kutoa sadaka, ni kutoa zaka, ni kwenda haji, ni kusoma Qur'ani, ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kumsabihi Mungu. Lengo na shabaha ni yale matendo yako unayoyatenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakubali, siku ya Kiyama akakulipi. Lakini matendo yote mazuri haya utakayoyafanya wewe mwanadamu, ukikosa sharti zilizowekwa na sheria zinazosababisha amali zako Mungu azikubali, itakuwa matendo yako yote uliyoyafanya ni habaa manthura. Utakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akwambie swala zako, zaka zako, tasbihi zako, qiraatul Qur'ani ulizokuwa ukisoma, hakuna malipo ambayo utayapata kwangu. Na ikiwa umekwenda kwa Mungu matendo yako yote Mungu ameyakataa, ina maana mahali pako pakwenda kuishi ni motoni. Tukaona kwa muhadhara wetu wa leo ni muhimu sana tukumbushane. Najua twazijua, lakini ni kukumbushana, kwa sababu ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hivyo kukumbushana ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo darasa yetu ya leo tutakumbushana sharti za kukubaliwa amali zetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa matendo yetu tunayoyatenda au amali zetu tunazozifanya ni al-imanu billahi wa tauhid, ni kumwamini Mungu na kumpwekesha Mungu. Kuna kumwamini Mungu na kumpwekesha Mungu. Kumwamini Mungu, Mungu yuko, hakuzaa, hakuzaliwa. Lakini ukakosa la pili, kumpwekesha Mungu. Waamini Mungu yuko, lakini kisha umemwekea washirika kwamba Mungu yuko, lakini kuna na mzimu nao, kuna na kaburi nalo, kuna na nganga naye, kuna na mjomba na shangazi na rafiki pia, hawa ni katika washirika wa Mungu. Ukiwa na msimamo huo, imani yako bado Mungu hayaikubali, na kila utakalolitenda katika matendo mema Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali. Kwa nini? Al-imanu billahi wa tauhid imekosekana kwako. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa matendo yetu, lazima tuamue kumwamini Mungu na kumpwekesha Mungu. Na hii ni sharti muhimu kabisa katika maisha yetu. Na alama ya kuonyesha kwamba sharti hii ya kumwamini Mungu na kumpwekesha Mungu ni sharti muhimu katika maisha yetu, turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwa muda wa miaka 13 akiwa katika mji wa Maka analingania Waislamu kuikubali kalimatu la ilaha illa Allah. Miaka 13 ni muda mrefu sana. Miaka 13 hakuna lingine mtume analolifanya, hakuna lingine ambalo mtume analilingania isipokuwa anawalingania watu kukubali kalimatu la ilaha illa Allah. Kwa nini? Ni kwamba kalima hii ikikubalika katika nyoyo za binadamu, kalima hii ikikubalika na Waislamu, Waislamu hao minal faizin. Wakiambiwa kaeni watakaa, wakiambiwa simameni watasimama, wakiambiwa semeni watasema, wakiwaambia nyamazeni watanyamaza. Kwa nini? Imani imekita katika nyoyo zao. Wama huwa al-iman? Wama huwa at-tauhid? Imani ni nini? Na tauhidi ni nini? Na maana ya imani ni nini? Al-imanu an-nutqu bil-lisan wa i'tiqadun bil-qalb wa amalun bil-jawarih. Hii ndio imani aliyoifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimi wako kwanza utamke kalimatu la ilaha illa Allah. Ndio ukaona leo akija mwenzetu hapa, binadamu mwenzetu ataka kusilimu, mara nyingi humwingiza msikitini, ima baada salati aljumaa au baada salati lisha au baada ya sala yoyote nyingine, kisha akatamzwa neno la la ilaha illa Allah. Sheikh akimwambia niingiza mimi, sema la ilaha, naye akasema la ilaha. Nini? Anutqu billisan, ulimi wako kwanza utamke. Pili, wa i'tiqadun bilqalb, na moyo wako uitakidi kuikubali la ilaha illa Allah. Sio utamke peke yake, lakini ndani ya moyo wako hili neno halikukita, ndani ya moyo wako hili neno halikukubalika, kutamka kwako itakuwa haina maana. Kutamka kwako utaingia katika grupu la wanafiki, kuyasema wanaoyasema, lakini yaliyoko ndani ya nyoyo zao ni mengine. Wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha ukafiri. Kwa maana ulimi umetamka, lakini moyo umekataa lile ambalo umelitamka kwa ulimi wako. Kwa hiyo imani ni anutqu bil lisan, kwanza utamke kwa ulimi wako kalimatu la ilaha illa Allah. Pili, wa i'tiqadun bil qalbi, na moyo wako nao uitakidi, uikubali ile kalimatu la ilaha illa Allah. Bado wa amalun bil jawarih, na viungo vyako vifanye lile ambalo limetamkwa na ulimi wako, viungo vyako vifanye lile ambalo limekubalika na moyo wako. Hii ndiyo imani. Tukisimama hapa, kuna hasara kubwa kwa Waislamu, kuna hasara kubwa kwa jamii yetu, hasa kwa vijana na baadhi ya wazee. Wanatamka la ilaha illallah, ndani ya nyoyo zao wakubali kwamba Mungu ni mmoja, ndiye mwenye kuabudiwa peke yake, lakini miaka 15 mtu hajui kumsujudia Mungu. Amalu bil jawarihi imekosekana, viungo vyake havifanyi lile ambalo limetamkwa na ulimi na lile ambalo limekubalika na nini, na moyo wake. Huyu bado hajakuwa na imani huyu. Na ni wengi mitaani kwetu, tuna vijana chungu nzima, majina ya Kiislamu, wanaishi katika majumba ya Kiislamu, wamezaliwa na Waislamu. Yuko tayari yeye kukwambia mimi niko tayari kupoteza maisha yangu kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Lakini je, una miaka mingapi hujamsujudia Mungu aji kuna kitu? Tunao hatuna? Tele. Lakini maajabu ya Waislamu, mzee yule ambaye hajui kumsujudia Mungu, kijana yule ambaye kwamba hajui kumsujudia Mungu, hajui kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ya kifo chake, madamu ni fulani bin fulani bin fulani, watu hujaa msikitini na msikiti ukakosa nafasi. Kisha akiambiwa na Mungu, bihaqi sayyidina Muhammad la tuadhib hadha almajid. Huu ndio Uislamu wetu. Aambiwa Mungu Kwa haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tuadhibu hadha almayit, usimwadhibu maiti huu. Yupi? Alladhi kana la yusalli fi hayati, ambaye kwamba alikuwa katika uhai wake hajui kumsujudia Mungu. Leo ambiwa Mungu usimwadhibu huyu kwa haki ya Mtume. Mtume hakuja na haki ya watu kuwata kuswali. Mtume alikuja na haki ya watu kuswali, akaja na haki watu kuswali, tena swala ya jamaa. Ndio siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitamani amwakilishe mtu aswalishe, yeye atoke na kuni ziwashwe moto, kisha akatome nyumba za watu ambao kwamba hawahudhurii swala za jamaa. Lakini Uislamu wetu leo, Uislamu mambo leo, kuswali hatuswali, Ramadhani hatufungi, matendo yetu mabaya, lakini Uislamu wetu siku ya kufa utaona balaa, utaona vishindo, kila mmoja atakushikeli jeneza. Nani huyu? Ni yule fulani huyu. Yupi? Yule mwenye kutia vipuli na kufu shingoni, na yule mwenye marasta. Huu ndio Uislamu wetu. Kwa hivyo imani an-nutqu bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Ulimi wako utamke, moyo wako ukubali la ilaha illa Allah, na viungo vyako vifanye matendo yaliyoamrishwa na la ilaha illa Allah. Hii ndio imani. Kwa hii ndio sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa amali zetu, mpaka tuwe na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya imani, kuna kuijua imani na maana ya imani. Maana ya imani ni kama yale aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Haya ni maana ya imani. Kwa hivyo imani ndio sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa na Mungu, wa tauhiduhu, na kumpwekesha Mungu. Umwamini Mungu na umpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yako yote unayoyatenda, maneno yako yote unayoyasema, katika itikadi yako ukihisi kwamba Mungu ni mmoja peke yake ambaye lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hana mshirika kabisa. Tauhiduhu, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi ni nini? Ifradullahi bil ibada. Tauhidi ni sisi kuamua kwa kauli moja kumpwekesha Mungu kwa ibada. Ibada zetu zote tunazozifanya tuzifanye kwa ajili ya Mungu mmoja peke yake. Ibada ni nini? Ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Ibada, neno al-ibada ni jina lililokusanya kila jambo ambalo lampendeza Mungu na lamridhisha Mungu. Hiyo ni ibada. Kwa hivyo ibada si kuswali peke yake, ibada si kufunga peke yake, ibada si kusoma Qur'ani peke yake. Ibada ni jambo lolote ambalo ukilifanya Mungu aridhika nalo na Mungu alipenda jambo hilo. Ina maana hata ukiwa mkweli katika maisha yako, hiyo ni ibada, kwa sababu Mungu anawapenda wa kweli. Ukiwa mwaminifu katika maisha yako, hiyo ni ibada, Mungu awapenda waaminifu, na hali kadhalika. Kwa hivyo ibada ni jambo lolote ambalo lampendeza Allah na lamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tauhidu, kumpwekesha Mungu, ni kumfanya mmoja Mungu bila ibada, kwa ibada. Tauhidi hii ambayo ni moja katika sharti iliyounganishwa na al-imanu billahi inagawanyika vigawanyo vitatu. Kuna tauhidu ar-rububiyya, kuna tauhidu al-uluhiyya, kuna tauhidu al-asma'i wa sifat. Tukisema tauhidi inagawanyika vigawanyo vitatu, kuna baadhi ya ndugu zetu hutupa ila na kututukana na kutukejeli kwamba umesikia tauhidi pia imegawanywa vigawanyo vingapi? Vitatu. Hawa ni kama wale kina nani? Wale wasiokuwa Waislamu. Kivipi? Asema wasiokuwa Waislamu wana Mungu Baba na Mungu Mwana Na Mungu Roho Mtakatifu. Na hawa nao wana tauhidi tatu, wana tauhidu rububia, tauhidul uluhia na tauhidul asma'i wasifat. Hapa umegawanyiwa tu Muislamu, iwe rahisi kwako kuitambua tauhidi ni nini na uweze kuitekeleza. Tauhidu rububia ni tauhidi gani? Ifradullahi bi af'ali, ni Muislamu kumfanya mmoja Mungu kwa matendo yake. Matendo ya Mungu yawe ni ya Mungu, hakuna mtu mwingine ambaye kwamba aweza kutenda tendo la Mungu. Na mifano ni mingi, kal khalqi, kama kuumba, muumbaji ni Mungu peke yake. Mwenye kuruzuku ni Mungu peke yake. Mwenye kuhuisha ni Allah peke yake. Mwenye kufisha ni Allah peke yake. Mwenye kudhalilisha na kuizisha ni Mungu peke yake. Hii ndiyo tauhidu ar-rububia. Kwa hivyo katika kuumba, kuruzuku, kuhuisha, kufisha, kufufua, haya ni matendo ya Mungu peke yake ndiye aweza kuyatenda. Mwanadamu kaa mbali na matendo haya, mwachie mwenyewe Mungu. Tauhidul uluhiyya, ifradullahi bi af'ali al-ibad, kumfanya mmoja Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo ya waja, ndio tauhidu al-uluhiyya. Yale matendo yako mja unaoyatenda uyatende kwa ajili ya Mungu peke yake, kwa ndiye mwenye kutendewa haya. Mfano as-sala, tumeswali magharibi hapa, swala yako waswali kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Na swali kwa ajili ya Mungu mmoja peke yake. Ndiye aliyesema wa aqimu salata wa atu zakata. Nami naswali kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Adhabhu, kuchinja. Kuchinja, anayechinja ni mja. Mungu hachinji, sisi binadamu ndio huchinja. Na kuchinja ni ibada. Ina maana unapomchinja mnyama wako lillah, uchinje kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kwa hivyo tauhidul uluhiyya ni ifradullahi bi af'ali al-ibad, kumfanya mmoja Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo ya bani ya waja. Sisi leo huchinja kwa ajili ya makaburi, tena tukasherehekea, ukawa una furaha unchinja kondoo mweusi kaburini. Leo achinja kwa ajili ya mganga, amekwambia umeunda boti yako ya feba, kwa hivyo iteremke siku ya Ijumaa saa 4 kamili, uchinje na mbuzi mwekundu kwenye fundo la kati. Subhanallah. Na ukakubali, boti yako haishuki ila siku ya Ijumaa, tena saa 4 baada ya mbuzi kubikwa geli pale, mbuzi mweupe kwenye fundo la kati. Na nganga akakwambia, na ukisha kumbika geli mziwieni kisawasawa pale, damu isiende huku wala huku, iteremke pale mahali pamoja peke yake. Ikisabakaa ile damu itakuwa ni hatari kwako. Na mukashika mbuzi mkantia nguvuni, mukambika geli, damu ikashuka hapo, mbuzi hawezi kutataa mpaka akakata roho. Kinyume na mafunzo ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia mkitaka kuchinja kisu kwanza kitieni makali, na mkisha kumchinja ule mnyama mwachilieni, hata taya apige kato zake pale mpaka kate roho, isunzilia pale pale, ima ndani ya fundo la jahazi au la mashua au kwenye ishimo, damu yote ikaingia pale mahali. Mganga akwambia damu ikitapakaa hii hatari kwako, na ukakubali maskini, na mwenye kuua Mungu. Kwa hivyo tauhidu al-uluhiyya, ifradullahi bi af'ali ibad, kumfanya mmoja Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo ya waja. An-nadhru, nadhiri, anayeweka nadhiri ni Mungu, na nadhiri ni ibada, na Mungu huwapenda waja wenye kuweka nadhiri kisha wakatekeleza nadhiri zao. Ni katika waja wanaopendwa na Mungu. Mungu akisema cha Qur'an, Mungu huwapenda wale ambao yufuna bin nadhri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Katika waja wema wanaopendwa na Mungu ni wale ambao wanatekeleza nadhiri zao, yufuna bin nadhri, kisha wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, Na wana hofu katika nyoyo zao kuiogopa ile siku ambao shari yake ni yenye kuenea. Siku gani hiyo? Yaumul Qiyama, siku ya Kiyama. Hao ndio waja wanaopendwa na Mungu. Kwa hivyo an-nadhru ibada. Isileo weka nadhiri kwa ajili ya waja. Ndio tulipoinukia mashehe zetu kwenye mihadhara kama hii, wakitolea visa, wakituambia kulikuwa shekhe mmoja sehemu za Lamu akiitwa Shembata. Sijui kama kisa hicho mmekisikia. Shembata, katika sifa zake utaambiwa alikuwa yeye huvaa hami chini na juu huvaa kifulana, basi kwa uwalii wake aliokuwa nao, hata nguo pia havai. Sijui kama kuna walii hutembea chupu na maungo wazi. Sasa asema siku moja jamaa kutoka sehemu za Kismayu wataka kupeleka miti huko majahazi huko, wakati wa kurudi bahari ikachefuka, mashua itaka kuzama. Nahudha anamwambia katika baharia wake mmoja, panda juu ya mongoti kule, kisha mwite Shembata umwekee nadhiri. Ati baharia akapanda juu mongoti kule, akamwita, Shembata, twazama sisi huku, tuokoe, na tukiokoka tuna shilingi 100 kwako. Nadhiri hiyo shawekwa hiyo. Shekhe atuambia ilipowekwa nadhiri hii, pale pale bahari ilitulia, na ilikuwa mashua imetoka na hesho, ikaonekana maji hayaingii tena. Yaliyoingia baharia wakatupeka mandro pale, wakatoa toa, safari ikaendelea. Mashua ikaja zake mpaka Lamu. Ile kuegesha tu, Shembata yuko pwani, anaambia hey, mpeni shilingi 100 yangu. Subhanallah, watu wako bahari Hindi, Kismayu huko Somalia, anaitwa yuko Lamu na amesikia mimi naitwa. Sifa nani hiyo? Ni sifa ya Mungu hiyo. Mashua kuegesha pwani, Shembata pia ishajua kwa ile mashua ilikuwa nadhiri pia ishafika pwani, naye yuko pwani na kihami chake. Ile shilingi 100 yangu nipeni mwenyewe. Mbona mzee una nini? Shilingi 100 naitaka. Sio nyinyi mliweka nadhiri mkaokoka, mashua yenu silitoka hesho, kisha siliziba maji kama haingii. Kweli. Basi hebu shukeni muangalie huko chini, kuna kiatu changu. Niliteremka pwani nikatoa kiatu changu, vile viatu vya miti zamani vikivawa, nilikisukuma tu kiatu tikaja moja kwa moja mpaka tikaziba hesho kwa mashuani. Salala. Na watu wakaamini hili kwamba hili ni kweli, na visa hizi hutolewa misikitini, na watu wakasema mashallah, kuliko mawalii. Hiyo sifa nani hiyo? Kiatu kitoke Lamu kirushwe mpaka bahari Hindi, sehemu za Kismayu, kiatu kibike mbizi kwenye bahari mpaka kwenye hesho kizibe, na hesho isitoke tena. Mashua ikasafiri kutoka Kismayu mpaka ikasikilia wapi? Lamu. Ye kichwa misumari, hesho toka hai bila misumari. Subhanallah, ni mambo yamepita haya, lakini na mpaka leo watu waamini kwamba hufaa kumwingilia mtu nadhiri, na nadhiri ni ibada, na madamu ni ibada lillah, kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa amali zetu ni al-imanu billahi wa tauhid. Ndipo Mungu aliposema katika Qur'an, innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Innal ladhina amanu, wale walio amini, baada ya kuamini, wa amilu salihati, na wakafanya mema. Kwanza imani. Ina maana ukifanya mema bila imani, mema yako hayo Mungu hayatambui, na siku ya kiyama hakulipi. Hivi sasa season yaisha, lakini tulitoka kwenye season haijamalizika sana, kwa sababu Malindi na Watamu tasikia kuna nkusi. Hata umemwenzako pana mshi 20 kwamba bwana unajua season imekwisha bana, hii nkusi sasa. Kuna Mungu wa kusi na Mungu wa season. Na Mungu ni Mungu wa kila siku. Hawa wenzetu wanaotoka huko, wanapotoka watu wajua kina nani, ngozi nyeupe. Utawakuta asubuhi hawa beach boy hawa, beach operators, wametukua boksi za biskuti Milky Power. Kweli robo?
Na mabandali ya unga ya sima na unga wa nini? Wa ngano. Wenda fanyia nini? Wao hutukua kuna kusaidia watoto mayatima, kusaidia wazee, kusaidia watoto kwa masima yatima, wanagawanyiwa. Ni mema si mema? Ni mema, si ndio? Basi mashallah, hawa wana imani kushinda Waislamu. Hii ndio lugha zetu, kwa sababu sisi mabakhili hatutoi nyawe humpi na shoe. Mwezi nzima hujamwandika shoe jito la nyawe, lakini hawara wako kila asubuhi wansambazia. Huu ndio Uislamu wetu. Lakini je, hawa wanaoifanya kazi hii ya kusaidia mayatima, kuwasomesha na kuwalisha na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, imani hawana, wanaotenda ni mazuri. Je, siku ya Kiyama Mungu atawalipa? Hili ndilo swali. Mungu asema siwalipi. Kwa nini hawalipi? Imekosekana sharti ya imani zao kufanyaje? Kukubaliwa. Mungu asema wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Madamu imani kwao hakuna, siku ya Kiyama hatuwasimamishi mizani, kwa maana matendo yao mema hatutoyapima na kuwalipa. Kwa nini? Imani hakuna. Kigawanyo cha tatu cha tauhid ni tauhidul asma'i wasifat. Majina ya Mungu yawe ya nani? Ni ya Mungu, na sifa za Mungu zibakie za nani? Ni za Mungu. Hii ni sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa amali zetu, lazima ipatikane nini? Imani. Allah subhanahu wa ta'ala akisema tena katika sura nyingine, wal asr innal insana lafi khusr, mbele illa alladhina amanu wa amilus salihati. Mungu asema binadamu yoyote yuko katika hasara. Jinsi ya binadamu, madamu ni binadamu, Mungu asema una hasara wewe. Lakini kisha Mungu akawavua binadamu fulani ambao hawana hasara, akasema illa alladhina amanu, ila wale walio amini. Baada ya kuamini, wa amilu salihati, wakatenda mema. Ina maana imani yako iwe thabit, hasa mema yako utakayoyatenda Mungu atayakubali, utatoka katika grupu ya watu wenye kuwa na nini? Na hasara. Kwa hiyo ndio sharti ya kwanza ya sisi kukubaliwa amali zetu ni al-imanu billahi wa tauhid, sisi kuamua kumwamini Mungu na kumpwekesha Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aulizwa na sahaba wake, ya Rasulullah, ni amali gani ambayo mimi nikifanya Mungu ataikubali na Mungu atanilipa pepo? Ni amali gani hiyo muhimu kabisa mimi ambapo kama nikifanya hiyo nitakuwa sina haja ya kumuuliza tena mtu mwingine? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa jibu akimwambia, qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uwe na istiqama, uwe na msimamo katika kumwamini kwako Mungu, kwa maana uende ukatende yale matendo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na msimamo huo, matendo yako Mungu atayakubali. Msimamo upi? Wa al-imanu billah, kumwamini Mungu, kisha kuwa na istiqama. Kuwa na istiqama ni vipi? Ni kwenda sambamba na kila ambalo lamridhisha Mungu na kuepuka kila ambalo Mwenyezi Mungu halitaki. Ndio aya nyingine Mungu aliposema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale ambao wamesema Mola wetu ni Allah, kwa maana wakaikubali kalimatu la ilaha illa Allah, wakawa na imani, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama. Tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Kwa imani billah. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kila mmoja kila leo ajipambe na sifa ya imani. Kila leo uangalie lipi ambalo kwamba nikilifanya imani yangu itaongezeka, kwa sababu al-imanu yazidu wa yankus, imani huzidi na imani inapungua. Al-imanu yazidu bil amali salih, imani huzidi kwa matendo mema. Kwa kadri unavyofanya wema kwa wingi, ndio imani yako inavyozidi. Na imani hupungua kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kadri unavyomuasi Mwenyezi Mungu ndivyo imani yako inavyopungua. Hasa kila mmoja katika si awe na hali ya tahadhari, asikubali imani yake kupungua. Kila siku imani yake ifanyeje? Iongezeke. Kama unavyokuwa na hamu Ya kuongeza pato lako na kuongeza akiba yako katika ile benki yako ulikwenda kufungua akaunti yako. Una hamu kila mwezi uweke kitu. Wasema nini? Najiwekea akiba ya uzeeni. Oh, wajua utafika uzeeni wewe?